Baba yangu John na Alpha amefanya kwenye maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Eunice Kipimo. Mimi nimesimama hapa kushuhudia, nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kula udongo tangia 2004 nikiwa darasa la 4.
Ndio. Naomba uongeze sauti dada Eunice.
Nilikuwa napenda sana kula udongo, yani nilikuwa siwezi kupitisha siku bila kula udongo.
Ndio.
Napata rosto. Sijui mnajua rosto?
Tufafanulie hiyo arosto ni nini? Mimi mwenyewe sijaelewa.
Yaani kama watu wanavyoathiriwa na madawa ya kulevya, yaani asipopata yale madawa akili inakuwa haifanyi kazi.
Sawa, tuambie nini Mungu wa baba yangu John na Alpha Yesu Kristo ametenda kwenye maisha yako?
Nakumbuka Ijumatatu nilionana na Baba John, nikaa nimemwelezea hilo tatizo langu, akaniambia nije Jumatano ya tarehe 16 mwezi wa 9 2020, akaniambia nije na huo udongo haje kuniombea.
Ndio.
Na hapo tayari nilikuwa nishanunua udongo wa 1000 nimeweka nyumbani kwa sababu siku nakaa mbali na duka. Nikaja nao ile siku baba akaniombea, akaniambia nile, lakini nilipokula sikuona kama nina ladha, sikuweza kumeza. Lakini nilipotoka hapa mbele nikaenda nikakaa pale kwenye kiti nikajaribu tena kula, nikaona una ladha ya dawa, ladha kama ya paracetamol. Kwa hiyo tangia hiyo siku Jumatano mpaka leo sijala udongo.
Dada Eunice, nataka kujua na watu walioko mbele yako wanataka kujua. Je, ulipokuwa unakosa ule udongo labda kwa siku inakuwaje? Au ulikuwa unajisikiaje utakapokuwa hujala ule udongo?
Yaani nilikuwa najisikia vibaya sana, yaani hata ukiniambia nifanye kitu chochote siwezi. Yaani akili yangu inakuwa imeconcentrate, nataka udongo, nataka udongo, nataka udongo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Dada yetu Eunice kuanzia 2004 akiwa darasa la 4 mpaka 2020 alikuwa na tatizo la kula udongo. Asipopata anakwambia alikuwa hana, yaani anakuwa hajisikii vizuri na ule udongo, yaani alikuwa ana rosto nao, katuambia yeye mwenyewe. Kwa hiyo kupitia Mungu wa baba yangu John na Alpha Yesu Kristo ametenda jambo juu ya maisha ya dada Eunice. Je, dada Eunice, sasa hivi unaweza tukupe ule udongo, unaweza ukala?
Siwezi.
Kweli? Kabisa hutaweza kuonja. Mimi nataka nikununulie dada Eunice.
Siwezi kwa sababu hapana.
Leo nina ofa kwako 5,000 kabisa udongo. Huwezi kula kabisa.
Siwezi kula kwa sababu nilikuwa natamani kuacha ila nashindwa kwa sababu nilikuwa nikila unaniletea matatizo. Yaani kifua hapa kinajaa.
Ni ulikuwa unapata tatizo gani? Kwa hiyo kuanzia 2004 mpaka sasa umepata tatizo gani au umeathirika vipi na huo udongo?
Yaani 2016 ndio nilianza kugundua ile tatizo. Yaani nikila kifua hapa shingoni.
Ndio.
Yaani nasikia kama kitu kimejaa. Sasa nikaa najiuliza ni nini, nikienda hospitali haoni kitu.
Ilikuwa 2016.
Lakini baadaye nikaja nikakaa nikaja nikagundua kwamba udongo ndio unaonisababisha.
Na je, ulipogundua hiyo mwaka 2016 uliacha?
Sikuweza kwa sababu nilikuwa siwezi kuacha. Yaani uniambie kitu kuhusu udongo.
Kwa hiyo ni tatizo pia. Kwa hiyo kuanzia 2016 umejijua kwamba kifua chako kulikuwa kuna kitu kinajaa, lakini ukaendelea kula ule udongo. Kwa hiyo sasa hivi unajisikiaje kifuani kwako baada ya kupokea uponyaji au kuombewa?
Baada ya ile siku kuombewa, kesho yake baba alinishauri ninywe dawa ya minyoo nikanywa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuanzia kesho yake, yaani nakuwa nakohoa, natoa makohozi, nahisi ule uchafu ndio unatoka.
Ndiyo.
Yes.
Na ni kitu kipi kingine, una kingine cha kutuambia Mungu ambacho ametenda juu ya maisha yako?
Hapana, ni hicho tu.
Haukuwa na roho ya kula sana chakula? Mimi naona umesema hivyo kwamba ulikuwa unakula sana, yani like ulafi, mimi naweza kusema ulikuwa unakula sana.
Ndio, kuanzia mwaka jana, yaani nilikuwa nasumbuliwa na roho ya kula.
Sasa mbona ulikuwa unataka kutudanganya unasema umalize? Tuambie nini Mungu amefanya. Usione aibu dada Eunice. Tuambie, huenda ikawa kuna mtu kakaa pale na yeye ana tatizo kama hilo, au mimi mwenyewe ninakula sana, siwezi kujua na nifanye nini ili niweze kuacha. Naomba utusaidie dada Eunice, tuambie nini Mungu amefanya.
Nilikuwa na tatizo, yaani napenda kula sana.
Lakini tangia Jumatano nimepunguza kwa kweli, maana nilikuwa nakula mpaka naona sasa mbona tumbo linatoka. Lakini nashukuru Mungu kuanzia tarehe 16 hiyo hali imepungua kwa kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Dada Eunice kuanzia 2004 akiwa darasa la 4 alikuwa anakula udongo sana, lakini juzi katika ibada ya diplomasia